Chama cha Wanawake Wanahabari Tanzania imezindua makala inayoangazia umuhimu wa elimu bora na elimu jumuishi kwa watoto walio hatarini kuacha shule. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo jijini Dar es Salaam, Bi Silvia Daulinge ambaye ndiye meneja miradi na mikakati amesema kupitia mradi wa Pamoja Tudumishe Elimu uliofadhiliwa na WeWorld una lengo la kufikia walimu 200 pamoja na watoto ambao wapo katika umri wa kuanza shule bila kuwasahau wale wenye ulemavu.
TAMWA kwa kushirikiana na shirika la kimataifa lisilo la serikali WeWorld, chini ya elimu kwa wote ambalo limesaidia mradi wetu huu wa Pamoja Tudumishe Elimu, inaendelea kushirikiana na wadau wengine kutekeleza haki ya elimu kwa wote ambayo imejikita katika sheria za kimataifa tangu kupitishwa kwa azimio la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu mwaka 1948. Hii inajumuisha juhudi za kuunda mazingira jumuishi kwa ajili ya elimu bora kwa watoto, kwa kushughulikia vikwazo vya elimu, kwa kuchambua sababu za watoto kuacha shule kama vile umaskini, ukosefu wa usawa wa kijinsia, ajira kwa watoto, ndoa za mapema na msaada dumu kwa watoto, hususan watoto wenye ulemavu. Kwa kuzingatia ahadi ya Tanzania kufikia lengo la maendeleo endelevu namba 4, SDG namba 4 la Umoja wa Mataifa ambalo linasisitiza elimu bora na elimu jumuishi kwa watoto wote. Mradi pia unalenga kuhakikisha watoto wote na vijana wenye ulemavu popote walipo wanapata fursa sawa za elimu.
Aidha, Bi Silvia ameongeza kwa kusema kuwa kuboresha ushirikishwaji wa wanafunzi kupitia mbinu za kufundisha zinazovutia na jumuishi ambazo zitawapa motisha wanafunzi kushiriki kikamilifu katika masomo yao na kupunguza hatari ya kuacha shule, kutahamasisha na kushughulikia mizozo yote ya tatizo la kuacha shule.
Watoto wanaacha shule hasa katika maeneo yenye uhaba wa huduma, inatokana na sababu kama umaskini, umbali mrefu wa shule, mila na desturi za kijamii zetu na ukosefu wa rasilimali za kutosha za kumwezesha mtoto kwenda shule. Watoto wenye ulemavu wanakumbwa na hali hii kwa sababu nyingi sana ya shule ikiwa ni pamoja na shule hazina miundombinu au rasilimali kukidhi mahitaji yao ya kielimu. Kwa hali hii ni lazima tuendelee kuhakikisha na kushughulikia mizizi ya tatizo la kuacha shule kwa kuunda mazingira yanayowezesha wanafunzi kubaki shuleni na kusaidia watoto walio katika mazingira magumu, hasa wasichana na watoto wenye ulemavu, ili waendelee kubaki katika mfumo wa elimu kwa kuboresha ushirikishwaji na wanafunzi kupitia mbinu za kufundishia zinazovutia na jumuishi ambazo zinawapa motisha wanafunzi kushiriki kikamilifu katika masomo na kupunguza hatari ya kuacha shule.
Ikumbukwe kuwa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za wanawake na watoto kwa zaidi ya miaka 36. Kupitia kampeni zake kwenye vyombo vya habari, imeendelea kuongeza uelewa kuhusu masuala muhimu ya jamii na kuchochea mabadiliko chanya. Baraka Kimwaga, Mlimani TV, elimu kwanza.